Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu yetu ya pili ya kipindi chako pendwa cha Offscript, na kama nilivyokuahidi, basi katika sehemu yetu ya pili siku ya leo tulipata fursa ya kuweza kumtembelea Timeless Noel. Kwa hiyo tutakuwa nakupisha nikupatie fursa kuweza kuangalia mahojiano yangu naye na yeye yepi ambao ameweza kuyapitia katika maisha yake toka alipoanzia hadi sasa, ili mradi tu uweze kunufaika na mawili matatu ama uweze kumjua ni nani na ametokea wapi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nitakuwa nakupatia fursa sasa ukaweze kuona mahojiano yangu na Timeless Noel. Karibu sana Mombasa bro.
Asante, asante maze. Si mungeniambia mapema hapa kuna hii joto bana. Ai.
Joto as always, ukija kuja Mombasa joto lazima utaikosa.
Eh?
Yeah, lakini umejipanga.
Hapo sawa. Asante sana, asante sana.
So karibu sana Mombasa.
Nashukuru.
So labda tu wengi wanakujua, lakini kwa wale ambao labda wanatamani kufahamu zaidi maisha yako halisi ama venye ulianza, hebu tuelezee tu wewe nasikia ulianza kama banka, bado ukaja ukaacha.
Ai, umeresearch.
Yeah. So ulianza banka alafu bado ukaja ukaswitch ukaamua kuwa dancer, baadaye ukaamua kwa hype master.
Maze.
So labda tuelezee tu hiyo journey ilianziaje.
Eh. Okay, sasa mi ni msee nilizaliwa Nairobi, alafu nikaenda high school Chulaimbo Secondary School, nikamaliza nikaenda University of Nairobi, dakika kidogo father akaniorganize job Central Bank, nikakuwa banker. But lakini nilikuwa na feel kuna match to me hapo. Sasa hiyo time nikaanza kwa dance, alafu nikaacha kwa dance, nikaingia competition tena ya dance, nikarudi tena ilikuwa inaitwa Air Force Dancers. Kidogo kidogo nikaokoka, alafu nikaingia gospel sasa kwa injili. Hiyo ilikuwa 2011 hapo ndio nikaanza kufanya kazi na K-Crew Kubamba, nikaenda thousands and thousands of schools, and right now as you're speaking mimi ndio TV host sasa kwa Bambika.
Labda Timeless utuelezee tu transformation yako. Maybe umesema kwamba ulianza kwa banka hivyo kwa dancer secular nini mpaka ukaja kwa gospel. Labda ilikuwaje mpaka ukajikuta uko kwenye gospel sasa?
Naweza sema sikuwa natarajia kwa gospel artist kwa sababu mi nilikuwa najua maisha yangu yote nitakuwa secular. Unajua, nilikuwa najua tu from dancer nitakuwa na dance company na niligrow kwa sababu nilikuwa passionate sana about dance, but kuna venye tu kuna mtu aliniongelesha, ali reach out to mimi akaniambia about Christ, akaniambia kutakuwa na sign, mimi nikapea sign, nikakubali Christ, and then with the time tu ndio nikaanza kugrow kwa word, and then kugrow kwa word nikarealize niko na gift, mbona niache hivyo? Ndo nikaanza kutumia hiyo kipaji sasa hapo kwa kudance pole pole tu, na nikaanza kurealize hiki tunafanya wasa wanafurahia na wasa wana appreciate. So kutoka hapo hiyo transition ndo naweza sema sikuwa na expect. Nikisema ati nilikuwa nimeplan, najua kuna watu sahii wako na strategy kwa hiyo muziki, wacha niharibu alafu ikifika hiyo wakati nioko.
Una plan.
Mimi yangu kwanza nilikuwa nimepewa one week, wewe nimekupea 7 days mpaka sahii.
Okay. Sasa ukawa nini kwa gospel kidogo kidogo hivi nyimbo ukaanza kuimba.
Maze.
Yeah. So hiyo na sasa hiyo bado ni msanii na bado pia ni hizo zote una balance aje hizi vitu zote ambazo unafanya?
True.
Maana unafanya una hype, bado ni TV host na bado pia uko kwa usanii.
Kweli nasema kila mtu ako na gift. Kuna mmoja amepewa 10 gifts, mwingine 5, mwingine moja, na mimi niko na mob. Mimi ni dancer, naweza kuwa TV host, nilikuwa radio presenter by the way, na I'm a creative producer.
Okay.
Like my creativity manini, na niko so passionate about hii kazi unafanya sana. Nimekuona naona wewe ni mbaya sana. So ile kitu nafanya right now ni kujipanga tu vizuri na ku give my best kwa everything nikishika.
Thank you so much.
Kama kwa usanii, mi nilikuwa nadhani sitakuwa msanii ama sitakuwa hype man. Actually ku hype ile kurukisha nilikuwa nimeogopa sana. Nilikuwa naona nitachekwa, lakini nikajipush tu na nikarealize aya imekubalika na nikashinda mawazi. Dakika kidogo nikaanza kudance, imekubalika. So tu ni ku give your all in your gift, yeah.
So labda kwa wale ambao hebu tutueleze sasa kwa personal life yako kiasi, je, sasa uko na as in you are in a relationship ama bado uko nini?
Ati really, ati umesema nini?
Kuna wale watu wako pale nje wasichana wanatamani kujua sasa hii Timeless Noel amechukuliwa ama bado yuko
I'm in a relationship with Jesus Christ.
with Jesus?
With Jesus.
Okay. Kwa ile lakini si una mtu ambaye kidogo ama kuna wale ambao labda wangetamani kutuma CV zao kwako.
CV, CV ikifika wakina nitajua.
Ama utupee sifa za mtu ambaye unatafuta basi. Okay. Sifa ambazo unaangalia labda kwa nini?
Hakuna.
Hakuna. Sasa labda tukimalizia kabisa, kwa wale mashabiki zako ambao labda wanakuangalia kwa muziki utarajia nini labda?
Okay. Sure. Okay, so mi naweza sema tu one thing ni mi ni dancer na everything nafanya dance ya kuglorify God. Sasa kuna ngoma ya mpya imetokea inaitwa Bila Jasho. Kama mko huko mtaani, fanya tu hivi, tumia hashtag Bila Jasho Challenge na tutajibamba. Yeah.
Kwa gospel sasa hii kuna maalbum zimetolewa. Oh, reaction yako ni gani? Kuna album kama Mr. Seed ametoa juzi, kuna Willy Paul anataka kutoa nyingine.
True.
Ya Mr. Seed tuliona, wewe kwako unaizungumziaje album yake?
Yeah, mi naweza sema Everyone wamepatiwa chance. Let everybody that has breath praise the Lord. So kama umepata tu chance ya kuglorify God, nasema asante, kwa sababu kuna wasanii wengi tunafaa kuwa push. Mmoja ako hapo ametoa album, Jabidii ako na album yake hapo nyuma, nimeona Masterpiece ametoa yake, na kila mtu akicompliment each other itakuwa fiti, kwa sababu right now hii season ni tough sana. So ukiona msanii ametoa album kwa hii season, wewe mpigie tu makofi, kwa sababu ni tough.
Especially time ya corona. By the way, unaweza kutuambia corona ilivyo hit, wewe kwako ilikupata ukiwa katika hali gani?
Hakuna events. Mili ni thank God nilikuwa kwa TV, nafanya kwa Citizen TV, I thank God for that. But kwa usanii ilikuwa tough sana, kwa sababu nilikuwa na expect maybe hiyo time maybe kuna events zilikuwa tumewekewa events zingine line up. Nilikuwa nafaa kwa MC kwa concert fulani, najua sitaki kwa mention, hawajalipa pesa. Kulikuwa na ma concert fulani kubwa, but immediately COVID ili announcewa zilikansoliwa. Na imagine nilikuwa nimeplania all those things, so ilini hit vibaya sana, but I thank God kuna TV. TV ilinishikilia, na with time sasa vitu ndio zinaanza kurudi pole pole, tunasema tu poa. So kwa wale wasanii, ukiona msanii ako mtaani, msupport, hata kama ni Skiza tune, fanya tu hivyo kusupport, kwa sababu it's hard. Imagine kwenda kutoa audio, video, kulipa rent, alafu una download tu video kwa nini video for free na usupport, ni noma sana.
Sasa tukimalizia, maybe your lowest moment kabisa katika life yako.
Yeah.
Utuelezee your life lowest moment kabisa ilikuwa gani?
Lowest moment yangu ni ile time father yangu alipass. Nilikuwa na expectation mob sana, nilikuwa nataka kumfanya afeel poa, unajua kumfanya kuwe proud, na ilikuwa almost at that time, ile time nilikuwa nimefika peak, kwa sababu nilikuwa nimeshashinda Groove, alafu hiyo time nilikuwa najua vitu ziko poa, maybe nitamjengea vitu, unajua, and then akapass.
Kwa proud na
Ilikuwa noma sana. Actually, coincidentally nilikuwa Mombasa hiyo time.
ulikuwa huko pia.
Alafu nikarudi ndio ikaannounciwa. So hiyo ndio ilikuwa, I think so far it was my lowest moment.
Sasa thanks sana Bwana Timeless.
Hapo sawa man. Hapo sawa.
Mpenzi mtazamaji, basi kufikia hapo nitakuwa sina la ziada, nitakuwa nalikunja jamvi, manake mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda umefika wa kufungasha kila kilicho changu, na mimi basi sina budi ila kufungasha na kuondoka, lakini na imani umeweza kunufaika na mahojiano yetu ya siku ya leo ambayo tumekuwa na mgeni Akuku Danger ambaye ni mchekeshaji, lakini pia vile vile mtangazaji na dancer na pia vile vile ni hype master. Huyu jamaa ana vipaji vingi, kwa hiyo na imani umeweza kunufaika siku ya leo kutokana na moja au mawili kutokana na maisha yao binafsi. Lakini kufikia hapo nitakuwa sina la ziada, lakini kwanza nikushukuru wewe kwa kuweza kuniazima jicho pamoja na sikio lako. Lakini pili pia nimshukuru yule ambaye ameweza kunivalisha ambaye ni JB Maina. Huyu ni wa Hunters Boutique iliyoko hapa maeneo ya mjini Mombasa. Na unaweza kufika pale ukitaka nguo kali, lakini pia unaweza kiurahisi kuwasiliana naye katika nambari ya simu ya 0774283371, 0774283371. Lakini pia niwashukuru wale wote wameweza kuchangia kipindi hichi kuwa hewani kwa sasa, nikianza na mwelekezi wangu na pia vile vile mzalishaji wa kipindi hiki ambaye ni Collins Ambaka. Lakini simsahau pia ambaye anaendesha mitandao ya kijamii ni Hussein Bilal, ambaye ameshikilia upande wa sauti basi ni Charles Mswahili, lakini kameraman wangu ni James Kuto. Vile vile nisimsahau co-director ambaye huyu ni Eunice Kalama. Kwa nasema shukrani sana mpenzi mtazamaji, tukutane wiki ijayo sana wakati kama huu. Mimi nasalia kwako KeaAmani. Kwa heri.